Haya mambo yaliyokuja watoto wa kike wameyatafuta wenyewe, waliyachukua mambo ya waume wakajitweka wao. Sasa umebakia watiliwa. Juzi juzi ninaulizwa hapa, ilikuwa live katika redio, mtoto wa kike asema, mimi na mume wangu nataka talaka. Sasa shekhe, ninachoka sana. Kwa nini? Mimi nalipa nyumba, mimi nalipa maji, nalipa taa, na namsomesha mtoto, na mimi namlisha mtoto wangu na mume wangu, na marungi yake saa 9 huwa yako tayari, na Big G na Sprite yake, kisha anisumbua sumbua, mimi nataka kuachwa. Kwa nini? Na hataki kuniacha. Nikamwambia yule mtoto wa kike, hata kama mimi sikuachi, kwani mimi mfala kiasi gani ninarogwa? Mtu anipa kula, anipa nyumba, anipa taa, asomesha mtoto, anipa na pesa za marungi na Sprite na Big G, kisha muache, mimi nalana. Alikwambia mambo haya watakiwa kufanya wewe nani? Umekwenda kujitweka sasa hivi, waume waona ni right zao, chafanya kazi hiki bana, wacha na yeye pia anunue carpet, afanya kazi huyu bana, wacha na yeye pia atie nyumba rangi, afanya kazi, mfanyikazi utamlipa. Hatuna Kiislamu mambo haya, ni ihsani.